Maafisa nchini Urusi wanasema Ukraine imeshambulia nchi hiyo kwa msururu wa ndege zisizokuwa na rubani leo, huku mifumo ya ulinzi wa angani ikiziharibu droni tatu. Droni hizo zimeharibiwa kilomita 38 kusini mwa Kremlin na zingine 15 zikiharibiwa katika mpaka wa eneo la Bryansk. Meya wa mji mkuu wa Urusi Moscow, Sergei Sobyanin, amesema droni hizo tatu zilizokuwa zimerushwa kuelekea Moscow zilidunguliwa katika mji wa Podolsk. Haijawa wazi bado ni droni ngapi ambazo zimerushwa na Ukraine. Huku hayo yakiarifiwa, Urusi sasa inasema kwamba uvamizi wa Ukraine katika eneo la Kursk huko Urusi ulipangwa kwa ushirikiano wa taarifa za kijasusi za Marekani, Uingereza pamoja na Poland. Haya yameripotiwa katika gazeti la Urusi la Izvestia. Huduma ya intelijensia za kigeni nchini Urusi imeliambia gazeti hilo kwamba ina taarifa za kuaminika kuhusiana na jambo hilo, ila haikutoa ushahidi.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.